Gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka pamoja na seneta wa kaunti hii Wafula Wakoli wameitetea hatua ya serikali ya kutangaza kukodi kiwanda cha Nzoia Sugar. Hatua hii ikidaiwa kuwa afueni kwa wakulima na wafanyikazi wa kiwanda hicho. Hali ya kiwanda cha Nzoia kikitajwa kuwa katika hali mbaya wakati huu.
Now, Nzoia uses 9,000 to produce sukari ya kilo 50 kg and they sell it at 5,000. Is that business or what is it? It can't be business. So what we are saying, why is Naitiri Sugar performing better than us, than Nzoia? Naitiri Sugar ukienda unalipwa after 7 days. Nzoia ukipeleka sukari, you pray to God when you will be paid. Unaomba Mungu akikubali ndio utalipa, we don't know when. So what we are saying ni kwamba, na kuna public participation ilifanyika, ndugu zangu. Kuna ile task force, if there is a comprehensive task force report ile iliandikwa where Mheshimiwa Otuoma was and my brother Eugene Wamalwa was the minister for devolution. Wakaweka mkono wakasema privatization.
Kule Nyanza kuna viwanda vinne ambavyo tayari mchakato unaendelea. Mimi ni kuomba viongozi wa Bungoma tusifanye usagaji wa miwa na sukari kama siasa ya kugandamiza watu wa Bungoma. Time is up, we must speak up and defend the farmer of Bungoma and ensure we all participate in the emancipation of our people na waweke pesa mfukoni.
Mbunge wa Bumula Jack Wamboka na kinara wa DAP Kenya Eugene Wamalwa walikashifu serikali kwa kutaka kukodi kiwanda hiki bila kususia maoni ya wakazi, wakisisitiza watazidi kuelekea mahakamani kupinga shinikizo la kutaka kukodi kiwanda cha Nzoia.
Process ya kwanza Pan Paper wakisema tunatengeneza, tunaleta investor akuja atengeneze, ilianza vile mambo ya Nzoia imeanza. Na Pan Paper ikaenda ikiendanga na ikaenda kabisa. Hao wanaelewa hiyo vita ya viwanda zetu. Sisi when we were growing up, Bungoma was rich. Sisi tunasema hii Nzoia, rais akikampeni alituagiza vitu vitatu: mashini mpya, kulipa wakulima, alafu kulipa wale wanafanya kazi hapo. Tufanyie hiyo.
There cannot be sale of public property without public participation. Na mahakama yalitupa orders kusimamisha mwaka jana. Juzi wametoa hizo orders kusema walikuwa wameproceed sio under Privatization Act, which was declared unconstitutional. Wao sasa wana proceed under PPP, wanataka kufanya leasing ya miaka 30 tu, sijui eka moja 50,000. Eka moja hapa Bungoma ni pesa ngapi jamani? Ng'ombe yenu iko inauzwa. Sisi tumesema tunarudi kotini tena kuweka roadblock mbele kwa hii gari ya PPP ili watu wa Bungoma wahusishwe fully before any steps are taken kuuza ng'ombe yenu.
Hata hivyo, wakati wa mvutano huu wa maneno, gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma aliwakosoa viongozi wa kisiasa kwa kutotoa suluhu kwa changamoto zinazowakumba wakazi, wakiendelea tu kulumbana kila wakati.
What we need is solutions, sio kuzungumza tu juu ya shida, because tayari Mwenyezi Mungu ametupatia majukumu kupitia kwa hii wananchi. Wamepiga kura yao, wametupatia nafasi. They don't want to hear us leading all the time from the book of Lamentation. Saa ingine pia tulete hope na solutions kwa hizo shida. Mambo ya Nzoia hii nimesikia watu wakiongea sana. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa Privatization Commission. Na ile watu huwa wanasema sio ukweli, because we were not selling. We were looking at how to turn the company around, whether through strategic investment or partnerships, whatever, because mkulima wa miwa anataka pahali ya kuuza miwa yake na alipwe pesa yake.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.